Okay, sasa tutakwenda kuangalia taratibu kidogo ambazo yanaweza yakatumika tunapokwenda kuleta mafundisho ya Biblia katika mazingira yetu. Na kwanza, sheria moja ambayo ni sheria kabisa, maandiko hayawezi kubadili maana. Yaani huwezi ukaleta fundisho fulani kutoka andiko fulani ambayo inapingana na andiko lenyewe. Hiyo haitawezekana hata kidogo. Kuna sehemu ambayo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 10 inasema hivi: lakini japo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabadilika. Kwa hiyo ngoja tuisome vizuri hapa katika nimeiandika kwa kifupi ndani ya notes zangu. Ngoja nifanye hivi. 13 na mstari wa 10 nilisema. Ngoja nisome. Inasema, nitaanza kusoma mstari wa 9. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini japo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabadilika. Kwa hiyo hapo na kabla ya hapo ameongea juu ya mambo ambayo yako imara na hayabadiliki katika historia yote, na mambo mengine yanabadilika. Na sehemu kama hiyo inatumika na baadhi ya Wakristo. Inasema kwamba kwa mfano mambo ambayo ni kamili hayatabadilika. Kwa hiyo upendo utakuwepo kwa sababu upendo ni kamili, ambapo vipawa vya Roho Mtakatifu si kamili kwa sababu yanaweza yakatumika na yanaweza yakakosewa katika utumiaji wa. Kwa mfano unabii unaweza kawa ukakosewa. Mtu anaamini kwamba anatabiri, kumbe ni mawazo yake na si ya kutoka kwa Mungu, na hata hayakuji kufanyika, hayaji kufanyika. Imekuwa Kiswahili kidogo cha sehemu zingine, haikuji, haiji kufanyika. Kwa hiyo ambapo tukiangalia katika kanisa, katika historia ya kanisa, kila wakati Roho Mtakatifu amefanya kazi kupitia watu wake, na hiyo ndio tunaita ni vipawa vya Roho Mtakatifu. Watu wametoa unabii, watu wameweza kuombea wagonjwa na wamepona. Hizo ni nguvu na ni karama za Roho Mtakatifu zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hapo ni jambo ambayo hatuwezi tukasema kwamba hiyo haipo, kwa sababu ipo. Mara nyingine katika maisha ya Kikristo tunaweza tukapata msaada wa kufahamu maana ya andiko. Kwa mfano, kama tunaona kwamba tunapoombea wagonjwa wanapona, tunajua kwamba hii bado inaendelea, kwa sababu isingefanyika kama ingekuwa imepitwa na wakati. Kama nabii anatoa unabii na kweli yale anayoyasema yanafanyika, tunajua kwamba unabii bado unaendelea katika siku zetu, sio kitu ambayo imepitwa na wakati. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja ambayo inaweza ikaleta utata kidogo na inaweza ikaleta tafsiri mbalimbali kutokana na jinsi unavyopenda hiyo tafsiri iwepo. Unajua kuna watu wa Kristo, nafikiri kila Mkristo ana uwepesi wa mambo mbalimbali ya Kikristo na labda ana ugumu katika mambo mengine, na wakati mwingine katika ile sehemu ambayo tunaona ni ngumu, tunaweza tukatafuta nguvu ya kuizima tusipate shida nayo. Unaona? Kwa hiyo kuna wakati fulani katika kanisa kuna mtu alikuwa amesafiri nchi za nje, akarudi katika kanisa lake akasema, Bwana, tunahitaji kutuma wamishonari. Wale watu wakasema, kama Mungu anataka kuwaokoa wale watu atajua namna ya kufanya, sisi hatuhitaji hata kusumbuka. Kwa sababu walijua kuingia katika mission ilikuwa ni kazi kubwa na ilikuwa ni commitment kubwa. Wakaona kwamba kama Mungu anapenda kuwaokoa atajua namna ya kuwaokoa, sisi hatuhitaji kujisumbua. Ambapo tunajua kwamba amri kuu mojawapo wa Biblia ni amri ya kwenda kueneza Injili. Kwa hiyo watu wametumia kitu au tuseme ufahamu au sababu zao ambayo ni kinyume na mafundisho ya Biblia kwa kutetea msimamo wao. Kwa hiyo maandiko hayawezi yakabadili maana. Kwa hiyo kama Biblia inasema nendeni mkawafundishe watu wote, tunajua kwamba hiyo ni kweli. Hakuna sababu ya kutafuta uswahili fulani ambayo inasema kwamba hiyo hatuhitaji kufanya, Mungu atajua namna ya kufanya yeye mwenyewe. Hapana, haendi hivyo. Ni kwamba Biblia ipo na maandiko yapo na tunahitaji kujaribu kuyatumia na kujifunza maana yake kwa uwezekano wetu wote. Kanuni moja pia ambayo ni vizuri kufahamu au taratibu moja ni kwamba kama tunaishi katika mazingira sawa sawa na yale yanayoelezwa ndani ya Biblia, yale mafundisho yanaweza kutumika sawa sawa na jinsi ilivyokusudiwa wao waitumie. Kwa hiyo yanaweza kutumika moja kwa moja. Tuchukue mfano mmoja. Wote wametenda dhambi, kwa neema mmeokolewa. Jivikieni moyo ya rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Yote hayo ni mafundisho wa kila Mkristo kila wakati na katika kila hali. Ni tabia za Kikristo ambaye inahusu kila mtu katika kila hali. Lakini wakati mwingine kutokana na wapi unakoishi, taratibu za maisha yanaweza kutofautiana kidogo. Unaona? Kwa hiyo wakati tunaishi au maneno ambayo yanaweza kutumika moja kwa moja ndani ya maisha yetu na mazingira yetu, tunaweza tukatumia moja kwa moja kama inavyofundishwa. Tutakwenda kuangalia andiko moja kutoka Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16 hadi 17, na hiyo inahusu hekalu la Mungu, lakini inahusu hekalu la Mungu kama kanisa. Hebu tusome tuone. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyu, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Sehemu hii imeandikwa kwa kanisa ya Korinto kama jumuiya ya Kikristo, kama kanisa la mahali, na inaongea juu ya uharibifu ambao unajaribu kuingia katika hiyo kanisa, na inasema kwamba mtu akiingia na kujaribu kuharibu kanisa atapata hukumu yake. Na kuna sehemu zingine ambayo zinahusu mtu binafsi, kwa mfano Mathayo 18:6, Marko 9:44, Luka 17:2, ambayo inahusika na mtu binafsi kama hekalu la Mungu. Hiyo ni tofauti, lakini sehemu hii inahusika na kanisa. Kwa hiyo tunapofundisha juu ya hekalu la Mungu ndani ya mwili wa Kristo au ndani ya Wakristo, sehemu hii inahusika na jumuiya. Kwa hiyo ukitumia hiyo halafu ukasema kwamba kila mtu ni hekalu la Mungu na tusije tukaenda kuiharibu, sehemu hii haihusiki na mtu binafsi binafsi, inahusika na kanisa. Si tatizo kubwa, lakini unaona tofauti ninaposema kwamba lazima tuangalie andiko linahusika na nini kusudi tunapokwenda kuifundisha tufundishe sawasawa na jinsi inavyoongea. Tukienda katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3, na kabla ile sehemu tuliyosoma ni 10 hadi 15, inahusika juu ya thamani ya kazi yetu na jinsi tunavyojenga kazi yetu. Unajua wengine wanajenga kwa majani, wengine wanajenga kwa matofali, sijui na nini na nini. Na hapo tunaona kwamba inategemea na jinsi tunavyojenga kama kazi yetu itabaki na itakuwa imara. Kazi zingine tunaweza tukatia bidii nyingi, tunaweza tukaijenga, lakini material tunayoitumia, vifaa tunayotumia si ya kudumu. Utakuta kazi inaweza ikaonekana ni kubwa, ni nzuri, lakini inapotea na inabaki hakuna kitu. Ambapo kazi nyingine inajenga na inakuwa imara na inadumu miaka na miaka. Kwa hiyo hiyo ni jinsi ya kujenga kazi. Na inasema hivi kwamba hata yule anayejenga vibaya atapona, lakini ni kama vile kama kwa moto, ataponea chupu chupu tunasema. Sasa hapa tunaweza tukafikiria sasa, je, hapa inasemaje? Inasema kwamba wokovu, ukishaokoka hakuna kuweza kupotea, au inaongea nini hapa hasa? Bila shaka inaonyesha kitu kimoja, ni kwamba Wokovu hautegemei kazi yako. Haisemi kwamba ni okay kufanya kazi ambayo haitadumu, haipendekezi hivyo, lakini inaonyesha kwamba tunaweza, labda tuseme inatoa tahadhari ya kwamba kuna uwezekano wa kufanya kazi ya Mungu maisha yako yote na ikabakia hakuna kitu. Lakini pia kuna njia nyingine ya kujenga, ni kujenga imara. Lakini hata ukifanya hivyo, kama wewe bado umekuwa na ile nia nzuri, unajua tunaweza tukajenga vibaya kwa sababu hatujui. Nenda kwa mafundi, angalie kuna fundi aliye mzuri na kuna fundi aliye ambaye hajui. Na yule ambaye hajui utakuta nyumba inapinda, labda itaanguka kabisa kwa sababu hajui. Si kwamba hapendi, inawezekana anapenda sana kujenga, lakini hajui namna ya kujenga. Ndio maana mambo yanakwenda vibaya. Ambapo fundi mzuri atajenga vizuri na atajua namna ya kutumia vipimo, atajua namna ya kuchanganya kama ni sementi na nini na nini, atajua namna ya kuweka nguzo, namna ya kuweka makenchi, kila kitu, nyumba isimame miaka na miaka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunajenga vibaya kwa sababu hatujui, wakati mwingine tunajenga vibaya kwa sababu sisi ni wavivu. Kuna sababu nyingi ya kujenga vibaya. Lakini kama bado tunamfuata Yesu, bado tunampenda Yesu, tujue kwamba wokovu wetu haitegemei kazi zetu. Hata kama unajenga imara na kazi yako ni nzuri kabisa, wewe ukianguka, ujue zile kazi haitakusaidia kitu. Labda utakuwa umejenga vibaya kwa sababu hujui, lakini bado wewe huanguki, wewe katika imani yako mwenyewe, kumbe wewe ndio utapona hivyo hivyo chupu chupu na utafika kwa Bwana. Kwa hiyo hiyo nafikiri ni sehemu ambayo inaweza tukatumia hapa. Sio kwamba lazima tukijenga vibaya ni kama vile haina maana au tuseme, ila inaonyesha tu kwamba kuna uwezekano wa kufanya hivi au hivi, lakini wokovu wetu unategemea neema ya Mungu.